جعل لنفسه أهلا، فقال نبيه محمد صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس، أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم جعل خير الناس من تعلم القرآن وعلمه، ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، يا أهل القرآن، أحييكم بتحية الإسلام، تحية وردت في القرآن، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد الشافعي الإمام الأعظم أبي عبد الله محمد ابن إدريس الشافعي رحمه الله، سنعيش مع القرآن. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani ya usiku huu insha Allah uwe usiku wenye baraka, na ndani ya nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah, Masjid Ash-Shafi'i, tutaishi na Qur'ani tukufu. Walimadha naishu ma'a al-Qur'an? Kwa nini tuishi na Qur'ani siku hii ya leo? لأن القرآن الكريم يكفيه عجبا ومعجزة وتكريما وتشريفا، إذ أنه لا يتعلق بالقرآن أحد إلا رفع الله شأنه. Ndugu zangu, leo tunaishi na Qur'ani kwa sababu mtu yoyote yule, kitu chochote kile kitakachoamua kufungamana na Qur'ani tukufu, hicho hakitokuwa cha chini abadan, bali kitakuwa ni kitu cha juu kabisa katika maisha haya ya dunia na katika maisha ya akhera. Mmoja wa wanawachuoni wa Kiislamu ana maneno mazuri sana na matamu sana kuhusiana na Qur'ani pale aliposema ajaban ajaban lilquran, maajabu yaliyoje juu ya Qur'an. Nazala Jibrilu bihi fa asbaha Jibrilu afdala almalaika. Jibril alayhi salam, kitendo cha kupewa amana na dhima na masulia ya kuteremka na Qur'ani na kuiteremsha juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Jibril automatical amekuwa malaika mtukufu kuliko malaika wote, malaika bora kuliko malaika wote, kwa sababu ya wadhifa alionao, wadhifa wa kuteremka na kuiteremsha Qur'ani juu ya mtume wetu Muhammad. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Shu'ara Anasema nazala bihi ar-ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Nazala bihi ar-ruhul aminu ala qalbika, ay anta ya Muhammadu, litakuna minal mundhirin. Aliyeteremka na Qur'ani hii na kuiteremsha juu ya kifua chako ewe Muhammad ni Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu, Ar-Ruhul Amin. Ameiteremsha juu ya kifua chako litakuna minal mundhirin, ili nawe upate kuwa miongoni mwa waonyaji. Ndugu zangu, mimi na nyinyi tunataka leo tukubaliane ya kuwa Jibril alayhi salam ni malaika mtukufu kuliko malaika wote. Kweli si kweli? Angalia, nitakupa ushahidi mdogo sana kwenye Qur'ani na Sunna vinavyothibitisha kwamba Jibril alayhi salam yeye ni mbora na ni mtukufu kuliko malaika wote. Katika hadithi iliyo sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha idha ahabba abadahu nada Jibrila fayaqulu lahu ya Jibrilu inni uhibbu fulanan faahibbah. Allah jalla fi ulah akitokea kumpenda mja katika waja wake, atamnadi, atamuita malaika nani? Mikail, Israfil, Malakul Maut. Anamuita nani? Anamwita Jibril, anamwambia hakika yangu mimi Mola wako ninampenda fulani, nawe kuanzia leo umpende. Oda zote za Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akizipokea Jibril na kisha kuzieneza katika mbingu zote. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala, Jibril alayhi salam katika Suratul Qadri anasema tanazzalu almalaikatu, malizia, waruhu fiha, huteremka ndani yake usiku wa cheo malaika na Roho Mtakatifu. Kana kwamba ni vitu viwili tofauti baina ya malaika na nani? Allah aliposema angelitosheka kusema tanazzalu almalaikatu fihi, ingelitosha Jibrili na yeye kuwa humo ndani au isingelitosha? Kwa nini asema tanazzalu almalaikatu, malaika huteremka siku hiyo usiku huo, waruhu fiha, na Roho Mtakatifu Jibril alayhi salam. Kwa nini? Limadha khassa Jibril alayhi salam bildhikr? Kwa nini amemtaja Jibril peke yake, kana kwamba ametenganisha baina ya malaika na Jibril, wakati Jibril na yeye ni malaika na nani katika malaika? Wanawachuoni wanasema Allah subhanahu wa ta'ala akitaja kitu chenye thamani moja, hishma moja, chenye qadar moja, chenye mfanano moja, kisha akamtaja mmoja kwa utajo mwingine rasmi kabisa, hii ni dalili tosha kwamba kile kilichopewa utajo maalum kwamba ni kikubwa na kitukufu kuliko vitu vyote. Mfano, katika Suratul Hijri Allah anasema walaqad atainaka sab'an minal mathani walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anil azim, hakika tumekupa sura zenye hapana mifano, sab'an minal mathani, yani sura yenye aya saba zenye kurudiana rudiana na kujirudia yenyewe kwa yenyewe. Wal Qur'an al-azim, na tumekupa Qur'ani tukufu. Kana kwamba hii sura haimo ndani ya Qur'ani. Mnasemaje? Kwa nini aanze kusema walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim? Hakika tumekupa sura yenye aya saba na tumekupa Qur'ani tukufu.
Kwa nini hii sura pamoja na kuwa imo ndani ya Qur'ani tukufu, kwa nini hii sura aitaje kipeke yake? Kwa sababu ni sura tukufu sana. Ni sura gani? Suratu Al-Fatiha. Kwa ndugu zangu, Jibril alayhi salam kipi kilichompa utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ana mbawa 600, maana ana mbawa 600. Na Mtume amemwona maisha yake mara mbili live bila ya chenga, kwa umbile lake la kimalaika. Mara ya kwanza amemwona katika gharu Hira alipombana akamwambia iqra, na Mtume akajibu ma ana biqari, mimi si mwenye kusoma wala si msomi wala si msomaji. Alimwona live. Na mara ya pili usiku wa Isra na Mi'raj wakati anampeleka mbinguni, wala qad raahu nazlatan ukhra. Kwa hivyo ajaban lilquran, maajabu yaliyoje kwa Qur'ani tukufu. Ajaban, ajaban lilquran, maajabu yaliyoje kwa kitabu hichi Qur'ani tukufu. Nazala Jibrilu bihi fa asbaha afdala almalaika. Jibril kitendo cha kupewa kazi na wadhifa wa kubeba amana hiyo na kuiteremsha juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi alipata utukufu kupita malaika wote. Akaendelea mwanawachuoni huyo akasema, nazala alquranu ala Muhammad fasara sayyid alkhalqi. Qur'ani nayo ilipoteremshwa, ilipojaliwa kuwa ni kitabu cha Mtume Muhammad, basi naye Muhammad akawa kiumbe bora kuliko viumbe wote. Angalia, Qur'ani haitohusiana na haitohusishwa na mtu yoyote yule, ila mtu yule atapata sharaf, atapata daraja, atapata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa alquran, nazala alquran ala ummati Muhammad fa asbahat khayra umma. Qur'ani ilipoteremshwa juu ya ummatu Muhammad, ummatu Muhammad nayo ikawa ni umma bora kulikoni nyumati zote. Mko pamoja na mimi? Nauliza upande wa huko, mtajie mtu wa kwanza aliyepata utukufu na heshima na ubora kupita malaika wote ni nani? Kwa sababu amefungamanishwa na Qur'ani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunakubaliana ya kuwa ndiye mtume bora, nabii bora, bali kiumbe bora kuliko viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wote kwa ujumla. Tunakubaliana? Wanawachuoni wanasema ubora wake, utukufu wake umepatikana na kuongezeka na kuzidi kwa sababu ya Qur'ani kufungamanishwa na yeye na kuteremshwa juu yake. Ummatu Muhammad ni umma bora kulikoni nyumati zote, sawa si sawa? Anasema kitendo cha Qur'ani kuteremshwa juu ya ummatu Muhammad, ummatu Muhammad nayo ikawa ni umma bora kulikoni nyumati zote. نزل القرآن الكريم في شهر رمضان فأصبح رمضان خير الشهور. Ramadan, Qur'ani imeteremshwa ndani ya Ramadan. Kitendo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kupata heshima ya Qur'ani tukufu kuteremshwa ndani yake, mwezi huu umeuzidi na kuupiku miezi yote kwa utukufu na ubora. Kisha mwanawachuoni yule akaendelea akasema, fa nazala alquranu alkarimu fi lailati alqadri fa asbahat hadhihi allailatu khayran min alfi shahrin. Qur'ani ilipoteremka juu ya usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye masaa 12, usiku huu huo ukawa ni bora na ni usiku mtukufu kulikoni siku zote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kufungamanishwa na nini ndugu zangu? Na Qur'ani tukufu. Na wewe hapa ulipo, ili uweze kuwa mwalimu bora kuliko walimu wote, ili uweze kuwa mwanafunzi bora kuliko wanafunzi wote, Rejea katika hadithi ya Sayyiduna Uthman ibn Affan, hadithi sahihi miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad, pale aliposema khairukum, mbora wenu, man taallama, mwenye kujifundisha nini, shekhi wangu? Alqur'ana, mwenye kujifundisha Qur'ani, kisha wa'allamahu, naye akaifanyaje? Akaifundisha. Kwa hiyo tunazungumzia Qur'ani kwa msingi huu. Qur'ani haitofungamana na mtu yoyote, au mtu yoyote yule hatofungamana na Qur'ani tukufu ila atapata heshima duniani hadi akhera. Walidhalika katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ashrafu ummati hamalatul Qur'an, walio bora, walio watukufu, walio wenye heshima katika umma wangu ni wale waliobeba Qur'ani katika vifua vyao. Fama huwa alqur'anu lughatan wa shar'a? Neno la Qur'ani, al-Qur'anu kilugha neno hili maana yake nini, na kisheria neno hili maana yake nini? Ulama lugha wanasema katika maana nyingi ya neno hili la Al-Qur'an, moja ya maana zake Al-Qur'anu maana yake al-qiraa, kisomo, usomaji. Na Allah anathibitisha hilo katika suratu Ad-Dahri pale aliposema la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu, malizia, fattabi' qur'anahu, wakasema ayittabi' qira'atahu, tutakapoisoma, tutakapokusomea, fattabi' qur'ana, na wewe uifuatishe usomaji wake na kisomo chake. Alqur'anu shar'an, Qur'ani kisheria, neno hili Qur'ani kisheria maana yake nini? Wakasema ulamau ash-sharia, huwa kalamu Allahi al-mu'jiz almunazzalu ala al-habibi Muhammad المتعبد بقراءته الذي ليس بمخلوق. Ni kitabu, ni maneno ya Allah, ni maneno ya Allah yaliyojaa ndani yake miujiza za hali ya juu, maneno ambayo kusoma kwake ni ibada, ni maneno ya Allah na wala haikuumbwa. Hii ulamau al-asri, hasa katika ulamau ahli sunnati wal jamaa, hii ndio taarifu kubwa ambayo wanaielezea kwamba ni maneno ya Allah yaliyojaa muujiza za hali ya juu ndani yake, kusoma kwake ni ibada kubwa sana, ni maneno ya Allah na wala sio kiumbe na wala haikuumbwa. Kitabu hichi ndugu zangu ni kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitukuza. Na kabla kuingia namna alivyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala, hebu mimi na wewe tuchukue majina ya Qur'an. Mwanawachuoni Ibn al-Qayyim na wengi katika wanawachuoni, yuko aliyesema Qur'ani ina majina 90 na kitu, na kuna mwingine ametunga kitabu akakusanya majina 55 za Qur'ani zilizothibiti ndani ya Qur'ani. Mimi nitakupa majina matano kisha wewe niongezee mawili tupate 7. Tuseme inshallah. Jina la kwanza katika majina ya Qur'ani maarufu kuliko yote, Al-Qur'an. Sawa? Ushahidi wa neno la Qur'an limekuja kwenye aya gani? Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Na kuna nyingine, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Kwa hiyo neno la Qur'ani tumepata ushahidi kwamba ni miongoni mwa majina yake, na jina hili limo ndani ya Qur'ani. Jina la pili Al-Furqan.
Alladhi yufarriqu baina alhaqqi walbatil. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Tuko pamoja eh? Jina la tatu Alkitab. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Jina lingine ili la ngapi? La tatu. Jina lingine adh-dhikr. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyina linnasi ma unzila ilayhim inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. La ngapi hilo? Jina la tano At-Tanzil. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Huko ongeza jina moja, ongeza jina la pili. Ikiwa umma hata majina ya Qur'ani hatukumbuki. Huku nitajie timu ya sasa hivi ya Manchester United, mashaitani wekundu. Timu ya sasa hivi nani nani? Taja majina mengine ya Qur'an. Sijamsikia jamani, saidieni. Kalamullah. Sahih. Katika sura ziko nyingi kalamullah. Mfano katika sura At-Tauba, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Barakallahu fik, sema amin. Jina la mwisho ni peni la saba. Msiogope. Al-Hakim Yasin wal Qur'anil Hakim. Majina mengi sana. Ndugu zangu, hakuna kitabu duniani ambacho hakina kasoro, hakina doa, hakina mapungufu, hakina weakness kama Qur'ani tukufu. Vitabu vyote vina mapungufu kasoro kitabu kimoja, Qur'ani tukufu. Fungua ukurasa wa kwanza utakutana na suratul Fatiha. Ukurasa wa pili utaona aliyeteremsha kitabu hichi anajigamba kweli kweli na kujifaharisha. Anasemaje? Alif Lam Mim Dhalika alkitabu la raiba fihi. Kile ni kitabu hakina shaka ndani yake, bali ni kitabu pekee ambayo amewachallenge kupitia kitabu hicho viumbe vyake vyote, na wameshindwa kuleta mfano kama wa Qur'ani tukufu. Katika Suratu Hud, Suratu Hud aya nambari 13, Suratu Yunus aya nambari 38, Suratu Tur, Suratu Al-Baqara, Suratu Muhammad, Suratu Nisa. Angalia katika Suratu Tur anawaambia nini? Falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin. Walete hadithi moja yenye kufanana na Qur'ani hii kama ni wa kweli. Waliposhindwa kuleta hadithi moja yenye kufanana na Qur'ani, akawaambia basi leteni hata sura, walete hata sura moja. Katika Suratu Hud aliwaambia walete sura 10 kwanza. Anaanza na ugumu kwanza pale aliposema am yaquluna Sema Qur'ani hii ameizua Muhammad na kuitunga. Kisha inakuja maneno qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyat, waambie basi walete sura 10 yenye mfano wa Qur'ani hii, tena isiwe mfano halisi, sura 10 zilizo za kutengenezwa feki feki tu, jaribu kuleteni kama mtaweza. Wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin. Waliposhindwa sura 10 akawaambia walete sura moja katika suratu Yunus, na aya zinafanana. Am yaquluna iftara, au wanasema Muhammad ndiye aliyezua, aliyetunga, si maneno ya Allah, ni ya kwake. Kisha akasema qul fatu bi suratin mithli, waambie walete sura moja yenye mfano wa Qur'an. Wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin, waiteni, takeni msaada kwa vile muwezavyo na kwa wale mtakaowaweza kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Katika suratul Baqara ndo akawaambia hamtoweza. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na ikiwa mna mashaka juu ya haya tuliyoyateremsha juu ya mtume wetu, juu ya mja wetu. Uslubu wa Kiqur'ani ukisikia katajwa mja, mja tu, alafu hakufafanuliwa mja gani, mja yule anakuwa ni nani? Mtume wetu Muhammad. Hii ni katika polisi za Qur'ani tukufu, ondoka nayo wewe mwanafunzi. Ukisikia mja alafu mja yule hakusudiwi Muhammad, lazima jina la yule mja litaletwa tu. Mfano, Allah anasema kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana, wamekadhibisha kabla yao watu wa Nuh na wamemkadhibisha mja wetu. Mja aliyekadhibishwa hapa ni nani? Ni Nuh alayhi salam. Wadhkur ibadana Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, wataje wakumbuke waja wetu Ibrahim, Ismail, Ishaq. Ikiwa Allah atataja waja, mja, alafu mja yule hamkusudii mtume wetu Muhammad, lazima ataleta jina la yule mja. Tuko pamoja eh? Lakini mja kama anakusudiwa mtume Muhammad na jina haliletwi, basi Muhammad fahuwa aghna min an yu'arraf. Muhammad ni tajiri zaidi kuliko kutambulishwa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Mja wa hapa katajwa jina, atakuwa nani? Nabii Yusuf eh? Nabii nani? Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi. Ukiangalia sura hii mwanzoni, Suratul Furqan, mja hakutajwa jina, anabaki kuwa mja nani? Mtume Muhammad. Fa auha ila abdihi ma auha. Hapa anakusudiwa nani? Mtume Muhammad. Ikiwa hakusudiwi Mtume Muhammad, lazima malizia, lazima jina la yule mja lazima liweze kuja. Tuko pamoja eh? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Kwa tunaona mja ni Muhammad. Kama mja akusudiwa Muhammad ni Nabii Musa, Nabii Yunus, Nabii nani, lazima jina lake litakuja ama mwanzoni mwa aya au mwishoni mwa aya. Kwa hiyo Allah anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu naam fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lilkafirin. Allah subhanahu wa ta'ala bali alitoa ofa kwa majini na wanadamu, hata kama wanaweza wakaketi wakakaa katika meza moja ili waweze kupeana msaada wao kwa wao, ili mradi waweze kuzua au kuleta mfano wa Qur'ani, hawatoweza.
Katika Suratul Isra, qul la in ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Qul la in ijtama'atil insu wal jinn, sema we Muhammad, wanadamu watu na majini wakikutana, lengo lao, agenda yao, ala an yatu bimithli hadha alquran, waweze kuleta mfano mmoja tu sawa na Qurani. La yatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wake katu, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watapeana kampan na misaada wao kwa wao. Kitabu chenye umri sasa tangia mtume analetwa mpaka sasa hivi takriban mwaka 1440 pengine, na wameshindwa mpaka leo kukiharibu na kukitia mikono yao meusi kama walivyoweza kuharibu vitabu mbalimbali vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. As-salaf as-salih, mshaye kusikia neno la as-salaf as-salih wanafunzi? Maana yake nini? Wema waliopita. As-salaf man taqaddamaka, ni yule aliyekutangulia. Afa Allahu amma salaf, Allah amesamehe yaliyopita. Kwa salaf maana yake aliyepita. As-salih maana yake ni mwema, eh? Kwa hiyo maana yake wema waliopita. Katika wema waliopita yuko imamu mmoja mkubwa sana, imamu dunya fi asrihi. Imamu huyu nickname yake au kunya yake anaitwa Abu Abdillah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Imam nani? Imamu Shafi'i. Kana idha dakhala Ramadan, Ramadhani inapoingia, aghlaqa jamia alkutub, anafunika vitabu vyake vyote, anaviambia vitabu vyake vyote tutakutana baada ya Ramadhan. Anasema huu ni mwezi wa aqbala ala kitabin wahid, na alikuwa akiwekeza akishikamana na kitabu kimoja tu, akisema huu ni mwezi wa kusoma kitabu kimoja, Qur'ani tukufu. Tuko pamoja? Mnajua al-Imamu Shafi'i, atadruna kam kana yakhtimu al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala fi kulli yawmin min al-Qur'ani al-Karim? Mnajua alikuwa na uwezo wa kuhitimu Qur'ani nzima kwa siku mara ngapi? Sheletie msafu. Qur'ani ina juzu ngapi? Sura 114. Huu msahafu alikuwa akiusoma mara mbili kwa siku. Mara mbili. Kidume gani Ilala hii ana uwezo wa kusoma kwa siku misahafu miwili? Hatta idha dhahaba Ramadhanu wanqata, mpaka itakapofika Ramadhani inaondoka iko mwishoni, wa huwa hazin, utamkuta Imam Shafi ana majonzi, anasikitika, anasema nimehitimu Qur'ani nzima mara 60 tu, 60 tu nimehitimu. Mara mbili kwa siku, kama ni Ramadhani siku 30, mara ngapi inakuwa? 60. Mimi na wewe msahafu mmoja kuhitimu, umejisemea watu watemeke, tia maji tia maji. Msahafu mmoja tu kwa siku, juzu moja tu, mimi na wewe hatuwezi. Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Walidhalika Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Angalia Allah anasemaje katika suratu Ad-Dukhan,